Baa zinaanzishwa, anaenda tu TRA siku moja kusema nina baa hapa, anakadiriwa mapato. Mimi niliwahi kumwandikia barua waziri, nilisema kama shida mnataka kutoza mapato kanisa, ni afadhali mtoze mapato kuliko mamilioni ya fedha tunayohangaika nayo Dodoma. Tulisafiri mara ngapi? Tulipata ajali ngapi kwa ajili ya kwenda Dodoma? Gari ya Jose iliungua engine kwa sababu ya kwenda Dodoma kufuatilia usajili. Tumetumia gharama ngapi kulala kwenye mahoteli kwa ajili ya mtu kumwambia tu tunataka tuendelee kumwomba Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe. Mipira inakusanya watu wangapi? Wanatukanana matusi na kupigana. Vilabu vinakusanya watu wangapi? Wamesajili wapi kwenye Wizara Mambo ya Ndani? Yaani wanaoanzisha vilabu na baa wako huru kujianzishia popote na siku yoyote, na hakuna mtu wa kuwagusa kwa namna yoyote. Lakini unayemwomba Mungu, mkishakuwa watatu wanne tu, mnatakiwa mwanze kuhangaika kwenye maofisi na kuomba kibali, mtu awaruhusu muendelee kuomba Mungu au la. Imefika wakati ubaya utaitwa ubaya na wema utaitwa wema, na wenye haki watakuwa na haki ya kuishi duniani. Haleluya. Na kuonya DC bila kukutaja jina lako na mahali ulipo, ikiwa utawagusa watu wanaomwabudu, kuwafunga wafunge, kuwatia jela watie jela, lakini nitakuwakia kutoka hapa Mbeya na kiti hicho hautakitamani tena kukikaa. Na isivyo Jehova Baba yangu aliye hai, nafasi hiyo haitakuwa juu yako, na zaidi ya yote uhai wako mwenye uhai atautoa katika jina la Yesu aliye hai. Kama mlivyoweka njama za kwamba mtaangamiza kanisa la Mungu, mimi natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, atawaangamiza wote mliokusudia kuangamiza uzao wa Wayahudi, wote mliokusudia. Kama mlipanga njama kokote ambako kikao kilikaa cha kwamba tutaangamiza wenye haki duniani, na watangazia kikao hicho kimefeli, kikao hicho hakitatimiza makusudi yake, kikao hicho kimeharibika na ajenda zake zimeharibika. Ninawatangazia hamtafanikiwa, makusudi yenu hayatafanikiwa, malengo yenu hayatafanikiwa, mipango yenu haitafanikiwa. Naacha kukamata madanguro. Madanguro yako kila kona, nayo mnaenda kufuatilia walio na chumba kimoja kimoja. Mr. Right wanafanya madanguro ya hadharani. Mnaacha kukamata madanguro. Vijana wa mipira wanakanyagana na kutukanana, vilabuni wanazini kama mbwa, wanatukanana na kufanya uchafu wa kila namna. Mnaanza kumsakama anayetaja jina la Jehova Baba yangu aliye hai, huyu Bwana ambaye mkuu wa usalama wa taifa ameanza kuinama mbele yake na kuambia kwamba na wote alioshirikiana nao watakwenda kukinywea kikombe kile kile walichokinywa kuyatenda maovu walioyatenda, asema Bwana wa majeshi. Uzao wa Wayahudi, alimadamu mimi la saba hapa nimeongea, mumetetemeka, nimeongea kidogo, mumesema tujipange vizuri. Alimadamu mimi nimewapa kujipanga vizuri, nasema mipango mizuri ni kuacha maovu, mipango mizuri ni kuacha mabaya, lakini nia na kusudi na msalaba mnaouchonga ili kuniangamiza mimi na kizazi changu, ninawahakikishia wote mliokaa kwenye mipango hiyo, hiyo misalaba mlioichonga mtatundikwa ninyi na watoto wenu. Kama tuliokusanyika hapa ni uzao wa Wayahudi, ninawajulisheni hamutatuweza, hamutatuweza.
Hicho wanakiangalia kwa ukaribu, bali masuala ya dini mimi nilipoona ananisumbua, sikuandika chochote pale, ila nikaandika tu moja: hili ni kanisa litakaloonya ubaya wa aina yoyote utakaofanywa na mtu wa aina yoyote aliye popote. Wakasema hatusajili kanisa lako. Sema haina shida, itasajiliwa mbinguni. Nyie wenu kwa kuwa msajili wenu. Bila shaka msiposajili, kinachofuata ni kuua wenu. Najua ukizoea kula nyama ya mtu hutaiacha, inakuwa imekunogea. Sasa wengine na watule, ila ninatangaza nikiwa hapa ya kwamba hata kama Mungu atanyamaza, lakini tulilenga kuwa uzao wa Wayahudi. Mipango yote iliyopangwa kwa ajili yetu itawageukia mliopanga, itawageukia mlioipanga, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu sisi hatuna hatia, hatuna hatia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Zereshi na wenye hekima walimwendea Hama, wakamwambia.